Siri ya ndoa ya kufaulu ni nini?
Naweza sema kwa ufupi ya kwamba siri ya ndoa kufaulu, kitu ya kwanza ni upendo, kama vile Biblia inavyotuambia ya kwamba waume mwapende wake zenu, na nyinyi wanawake mwatini waume zenu.
Naam.
Tunapokuwa katika msingi huo, utapata kama mambo mengi yataenda vizuri katika ndoa. Umeongelea jambo la ngono. Watu wengi hawapendi kuongelea hilo jambo. Na ndugu yangu Dalmus, acha nikwambie, ukweli uliopo ni kwamba mara mingi unapoingia katika nyumba yoyote, jamii yoyote, unasikia kuna migogoro, kuna mambo fulani, mambo mengi sio yale ambayo tunaambiwa kwenye meza.
Naam.
Shida imeanzia kule kwenye chumba cha ndani. Kwa hivyo ni vema nyinyi wote wawili mkuwe pale for one another. Actually the main reason, umejua kule kwetu kulikuwa na mashamba, kwetu kule kulikuwa na mambo mengi.
Naam.
Nilikuwa nakula, nilikuwa nalala, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho singeweza kupata kule kwetu.
Ungepata, naam.
Na hicho kitu ndicho nilikuja kilinitoa kule, kasafiri mwendo mrefu sana.
Na huwa mnasafiri?
Mwendo mrefu sana.
Naam, naam, naam.
Nikapatana na huyu ndugu. Sasa mbona tena nianze kusumbuana na yeye? Na hiyo ndio siri ya ndoa. Mpe mme wako haki yake. Mpe mke wako haki yake.
Naam.
Wakati wowote ule ambao anahitaji.
Aha.
Sio wakati ambapo ati kama niko kwa mood. Sio, it's not a matter of being you are in a mood, you are not in mood.
Get the mood.
Yes. Patiana vitu ya wenyewe. Mambo yatakuwa sawa. Hii mambo tu ati mzee siku hizi sijui anafanya ati mke wangu huyu siku hizi hata chakula yake ni mbaya.
Aha.
Sio chakula mbaya.
Aha, aha, aha.
Sio ati sukuma ilipikwa vibaya. Mambo yako, kuna shida huko ndani.
Naam, naam.
Watu wapeani vitu. Hapana. Wanawake tujiandae vizuri.
Nasikia mwelekezi Kelvin Kibete ameisha kicheko, sio anacheka nini? Naam, naam.
Tupeane vitu kwa waume wetu, waume wetu watupatie vitu. Hiyo ndio siri ya ndoa. Hiyo ndio siri ya ndoa.
Naam.
Na tukue wazi kwa wengi. Let's be open and faithful to one another. When all those things zimefanyika, haya mambo ya pesa, oh sijui nini, hiyo ni vitu ndogo sana.
Aha, aha. Pastor Eric, siri ya ndoa ni nini?
Amesema ukweli. Huwa tunaongea kwamba jioni mama pea mzee chai akunywe aridhike. Na and that is an issue ambayo ningeongelea maybe upande wa especially born again Christians. Wanachukulia, they take it for granted. Na unaona anaweza hata mteza mzee kwa sababu anajua mzee hata hanya, hata toka, hakuna mpango wa kando. Sasa nikiganyagia, you know you are killing your man. Because that is one of the reasons of marriage, to have a godly seed, to meet one's desire na mambo kama hayo. Sasa kwa kumalizia tu vile kwa swali lako, ni la muhimu ili ndoa ikaweza kufaulu, don't take your spouse for granted. Usimchukulie tu mke wako ama mpenzi wako kwa mzaha. She means or he means a lot to you. Don't be familiar with your spouse. Usimzoee sana. Tumeishi maisha ambayo tumezoeana. Ni amekuwa tu mtu wa kawaida. No, sio mtu wa kawaida. He is very special to you. Na ni vizuri pia to grow in the career of your spouse. Mimi kama mke wangu ni mtu anafanya kazi ya field. I have to support her. Nataka nisimame pamoja naye, nimuunge mkono. Akikuja hata kama amechoka, I should support her. Na mimi ni mchungaji, she ought to support my career. Support the career of your spouse. Kama ni mfanyabiashara, hata kama ni mtu wa boda, akitoka kule nje, please receive him na ule moyo wa kumsupport, encourage because amekumbana na vitu vingi. Support that person and let your respect grow for your spouse. Unajua maisha siku hizi respect yetu huwa inarudi chini the more we continue staying together. But it should be the other way round. The more we continue staying together, let our respect continue growing for one another. Na vitu kama hivyo vitaleta heshima katika. And let's also learn to give. Respect each other in a relationship and give and receive. Kubali kupokea na kubali pia kupeana. Don't just be on the receiving end. As a man, I should not just be on the receiving end. Wacha pia mimi nikuwe katika nafasi ya kupeana kwa mke wangu. Wacha nipeane upendo, wacha nipeane kindness, wacha nipeane respect. If I have anything, compassion, let me give as I still also expect. Na itakuwa vizuri. Na ni vizuri sana also that we see God inside your spouse. Ona Mungu ndani mwake, kwa sababu yeye ndiye amekupa, yeye ndiye amekuumbia, yeye ndiye amekuletea. Let's go back to the foundation. When we see God in your spouse, You will have respect because mimi siwezi kumdharau Mungu.
Naam, ndo hapo basi mtazamaji, mazungumzo ya aina yake kabisa, mazungumzo kabambe, nikiwa naye Pastor Eric Musumba upande wangu wa kushoto, akiwa basi ni mchungaji katika River of Life Missions ama ministry ya Bungoma, na upande wangu wa kulia basi nikiwa naye mke wake Pastor Everyline Musumba vile vile ambaye ni bila shaka pastor vile vile katika kanisa lilo hilo la River of Life Mission hapa Bungoma. Hawa ni mtu na mkewe, tukiwa tunazungumzia tu swala la ndoa. Tuna dakika kama mbili kuhitimisha na tumalize. Kuna swali ambalo nimeliacha nje na najua tutaangazia mambo mengi kule mbele iwapo nitawapatia mwaliko baadaye, lakini nini kinaweza kikakusukuma ama kikamsukuma mtu akaamua kuoa mke wa pili ama kuweza kuwa na mpango wa kando? Is it justifiable mwanzo?
Na
Is it in any way? Umewahi kutana na mtu mpaka ukahisi kwamba hii story anayekueleza iliyomfanya akaoa mke wa pili ama akaamua acha nitoke nje kidogo. Mtu amewahi kupigia story mpaka ukahisi kwamba I think I can understand him.
it is not just justifiable in our times, lakini zile nyakati in the Old Testament ilikuwa justifiable kwa sababu tulikuwa na ile tamaa ya a lot of offsprings.
Justifiable.
Hiyo ilisababisha, kwa sababu watu tunajiuliza Abrahamu, Daudi, nini nini. In the Old Testament we have to understand tulikuwa na ile desire for numerous offsprings,
Na vile vile kulikuwa na mali.
tulikuwa na mali na issues, kwa sababu watu walitaka kuzaa watoto.
Na mali, naam.
Maybe ungeoa mke wa kwanza akwe barren, ungetafuta mke mwingine nyakati zile. And then tulikuwa na ile jamii zilikuwa zinataka kufanya alliances with other communities, na ingewasukuma kuoa wake wengi, so that kama mfalme unataka to get more alliances from many people. Na hivyo pia ilifanyika katika nyakati zetu. Na saa zingine pia wakati wa vita maybe wake wangechukuliwa na waende, uchukuliwe na watoto ingekulazimu uwe mke. Lakini in the days we are living in today, there is no door, there is no option for a second wife according to the biblical context. Hiyo does not mean that we justify what happened, but Mungu alielewa kwa hiyo nafasi in that dispensation. But when we came into the dispensation in which we live today, hatuna mlango, lakini tuna vitu ambazo zimetusukuma. One, respect for a home. Mke asipomheshimu mzee, and that's why ni ile tu muda imetuishia. That's why utapata professor ameoa a maid. Kwa nini? Respect. Ningekupa mfano kwa sababu lakini muda imeisha. Mfano ya Daudi, tulikuwa na mama anaitwa Abigail. Mzee wake alikuwa anaitwa Nabal. Tulikuwa na wakati huyu mke alikuja kwa Daudi wakati mzee wake alikuwa amemkosea heshima Daudi, na akakuja na akampigia magoti 14 times. Ukisoma kwa Biblia kwa anasema Lord, Lord, Lord. Hiyo kitu ilipenetrate moyo wa Daudi. Wakati Daudi alisikia tu Nabala alikufa, amekufa, alienda kumtafuta mke Abigail. Kando kwa alikuwa pia na mke mwingine, mtoto wa mfalme. Lakini kwa sababu ya hiyo heshima, that respect ambayo alionyeshwa na Abigail ilipenetrate moyo wa mfalme. That is what we are lacking in our dispensation. Women, ladies don't respect their husbands. Na hiyo imesukuma wazee. The moment you don't respect your husband, hautamrespect in the bedroom. Ukimdeny vitu kwa bedroom na he is dying of passion, he is burning inside. Ataenda atafute mtu mwenye atampa heshima.
Aha. Aha. Na pale pale najua mambo mengi. Kuna mambo mengi sana nimewaacha nje. Ningefuatisha na swali la kuna wale anasema tu mimi niko na hii shida ya kutembea nje labda iko kwa damu. Na najua tungejadili mambo mengi pale.
Huyo anahitaji kuongozi.
Naomba najua Na tumalize Pastor Everyline.
Hilo ndilo nilisema msingi ni wa muhimu sana.
Nikumbushe nimeacha swali lake na Mai Geoffrey Omusula. Yeye alikuwa ameuliza how do you treat in-laws? It's another challenge katika ndoa. Lakini swala la divorce, amesema kwamba polygamy is neither here nor there, it should not be here, it should not be there. Swala la divorce, are there justifiable reasons ambazo wewe kama counselor, katika nafasi yako kama counselor, unahisi kwamba hapa ilipofikia, I just think it's wise you part ways?
Kwa kweli kutokana na msingi wa neno la Mungu, hakuna mahali ambapo tunakubalika kupatiana talaka kwa mwingine. Maana kama vile tumesema ndoa ni idea ya Mungu. Na Mungu haja yake ilikuwa kwamba watu hawa wawili waweze kuishi pamoja, wakaweze kuzalisha, Hiyo ndio they should be fruitful. That was the will of God.
Mhm. Mhm.
Lakini leo hii kwa sababu ya muda, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kama hiyo, violence, domestic violence.
Mhm.
Unapata jamii hao watu yani hata wanaweza uana.
Mhm.
Watu kama hao unashindwa utawasaidia namna gani?
Mhm.
Such people, they end up separating.
Mhm.
Not because it is biblical, not because it is something that is, it's not a right thing.
Mhm.
Lakini hali zikifika mahali kama pale, unapata watu wanakosa uaminifu katika ndoa.
Mhm. Mhm.
Tunaishi katika wakati ambapo kuna hata maradhi, kuna mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Unakuwa na mwenzako sio mwaminifu katika ndoa.
Mhm.
Mambo kama yanapojulikana ama yanapotambulika katika ndoa, unapata yanaelekeza, yanaanza kufungua mwanya wa watu kwanza, mambo kama haya talaka yanaanza kuingilia ndani, ijapokuwa sio jambo nzuri.
Mhm. Mhm. Aha. Nitakapoalika wakati mwingine labda tutakuwa naangazia kipengee kingine tofauti. Upande ule wa pili West FM nikiona rafiki yangu Palinyang saa 10 hadi saa 1 watacheza rumba. Na kuna najua nyinyi ni watu ya gospel, lakini wakati mwingine mkipata muda msiogope, sikilizeni 12,600 letters, kazi yake Franco pamoja na TPOK Jazz. Pastor Murumba nisamee, Pastor Eric Musumba nisamee. 12,600 letters, Franco anasema amepokea barua 12,600 kutoka si Gabon, si Congo, si Cameroon, si DRC. Wake ambao wameolewa katika ndoa wanauliza, what is the problem with the sisters and brothers in law? Kwamba hawapatii amani. Wakikuja pale lile gari la bwana akijaribu anataka kutoka, brother in law anatokea huko mbio anasema leta ufunguo, hii ni mali yetu. Wewe umekuja kufanya nini kwa hili boma letu? Umekujia mali na kadhalika. Hawataki kaka zao waoe, or what is the problem? Ni swala ambalo najua ni mjadala mzima unatosha saa nzima kuweza kuzungumzia.
Kweli.
Na wengine utasikia wanalalamika kwamba mke wangu ameleta watu ya familia yote, amejaza kwa nyumba.
Wamejaa kwa nyumba.
Wewe
Pia wajue they are in-laws, wajue pia ni my in-laws kwingine.
Sasa mahali hatari hutokea, Pastor Eric, ni kwamba umejaza wa kutoka huku unasomesha kaka wa shangazi wa mama yake, huku kwako kakako mwenyewe school fees akilia, lazima uconsult mami, mwambie mami nimtumie ama nisimtumie. Mama naambia we nikupate. Tutakuwa tunazungumzia hayo katika labda kikao kingine.
Kweli.
Najua pana perspectives nyingi tu katika mazungumzo hayo. Asante Pastor Everyline kutenga muda wako. It's an honor hosting you. Asante vile vile Pastor Eric.
So thank you so so much.
Asante. It's also an honor hosting you katika bila shaka West TV. Mtazamaji, mazungumzo yamefana. Kama kunalo lile ambalo tumeliachia nje, basi tutakuwa tunaandaa vikao zaidi. Kumbuka kila Wednesday it is Inspirational Wednesday. Tunazungumzia masuala ya kijamii, masuala ya kisaikolojia. Wakati ule mwingine tulikuwa tunazungumzia swala la watu kujitia kitanzi, kwa nini visa vimeongezeka kiasi hicho. Wakati mwingine tutakuwa tunajadili swala la depression katika kipindi kiki hiki, na vile vile nitakuwa nakuletea wale watu ambao wamefaulu maishani kwa njia moja au nyingine, uweze kusikia their success stories, na labda hilo likupatie motisha wa kuweza kusonga mbele zaidi. Kumbuka ni every Wednesday. Tomorrow is Thursday. Atakuwa hapa Eric Lumbasi akiangazia masuala ya elimu. Mimi kama kawaida tukutane tena Monday. Jumatatu ni siasa, kwa hivyo tukutane Jumatatu asubuhi tukijadili mawili matatu katika ulingo wa siasa. Asanteni na watakia wakati mwema, siku njema na vile vile wiki njema sehemu iliyosalia.
Asante.
Shukran Kelvin Kibet, kazi bomba. Naitwa Dalmus Sakali. Tuendelee kuwasiliana Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, alafu Instagram Sakali Dalmas likiwa ndilo langu jina hilo. Shukran, kwa heri.
Shukran.